Bana, mambo ni gani? Mambo ni vipi? Mikidadi hapa na hii hapa ni 7 Media. Leo bwana tumepata bless ya kukutana na mwanetu kabisa Chorus Killer 16. Ni aje baba?
Bwana kama kawa.
Mzuka.
Bwana fresh kabisa.
Mzee wangu umekuwa adimu sana.
Nadhani majukumu tu mzazi. Yeah.
Ila mitikasi inaendelea kama kawa.
Yaani mitikasi iko fresh wala haina noma. Yeah.
Bana, mimi nikisikiaga 16 kitu ambacho kinanijia kichwani ni mkali fulani hivi wa machorus. Of course umeshajitengenezea kijiji chako. Hii imetokana na nini? Yani kwamba 16 kuwa master au chorus killer. Of course ni bless kutoka kwa wana ama ni wewe mwenyewe sasa umeamua mimi bwana ni mzee tu wa chorus?
Kwanza nikiangalia kuanzia mimi naanza mziki, nimekuwa nikialikwa sana kwenye nyimbo za watu mbalimbali. Wana wanachana verse, afu unaenda studio unasikiliza unakuta verse mbili, kwenye chorus pako empty pamekaa kimya. Kwa hiyo kuna ile kujitolea before kuanzia kwetu huko Dodoma, nilikuwa na tabia nikikuta wimbo mzuri studio, mtu akinishawishi naingiza chorus, kwa hiyo ile ikazoeleka. Tofauti na kwamba sio kama story zangu nilikuwa natoa zangu huko mkoa kanda ya kati na nini kipindi tuna hustle kuonekana hata kidogo kama hivi leo tunavyoonekana. Kwa sababu kubwa pia ilianza na mimi mwenyewe niliiunda kwamba nikikuta hata wimbo fulani studio mkali natia chorus yangu, mwenye wimbo akikuta anachanganyikiwa. Mwingine anaomba namba yangu tu, nashtukia pesa imeingizwa tu hata sijamuomba. Basi tu. Yeah.
Yaani anakuingizia pesa bila hata ya makubaliano na nini.
Yes, just love to me, nilifanya kama upendo kwamba nimekuta simjui msanii lakini producer ka play kati ya ngoma zake kali zilizopo studio. Sikia hii, sikia hii, sikia hii. Sasa kuna ngoma fulani unaweza ukaisikia pale ukaipenda sana, ukaingiza chorus, kitu kama hicho. Kwa hiyo na mimi pia mtu ananiwekea pesa, inatokea wengine wanakausha pia, tunapitia hizo changamoto. Unaweza ukamrespect mtu kitu kikali hata akakitoa, akatengeneza audio yake, akajidanganya, akakukataa, akawashikia hata simu, akapewa taarifa, tukatengeneza hadi cover, akafanya kila kitu. Kwa hiyo inatokana na ile utayari wangu na watu wanaopokea, ila wengi wao huwa wana deliver kwamba ndo ile bwana noma sana, sikujui bro, ila nimekubali sauti. Wakati huo watu bado hawajajua kuna mtu anaitwa 16. Kwa hiyo akikuta chorus kali kwenye verse zake anantilia chochote.
Unoma wa 16 umetokana na kufanya chorus nyingi sana, na natamani kufahamu kwamba kwa nini 16 nyimbo zake mwenyewe hazifanyi vizuri kama chorus akifanya akishirikishwa, I mean.
Kwanza mimi nimewazoesha chorus, kila siku nasema kwamba nimefikiria dunia nzima. Kuna watu huko kwa kina Nets Dog, ukienda ukasearch wimbo wake hana ngoma hata hii, lakini ana makolabo mpaka na kina Jay-Z, mfano hayo, ambao huku Afrika sio Tanzania wala Afrika Mashariki. Afrika nimefikiria peke yangu. Nilichokifikiria sio kama hakuna makorus kila, kuna brothers ni noma, kina Jiwala wala kina Bernine, kina Jux, kina Damian Soul, kina Jocelyn, kina Blue, kina nani, wana kibao na wengine wengi. Umeona? Lakini kwa nini ni na tofauti na wao? Tofauti ni hivi. Sasa hivi ukiingia hapo ukitafuta ngoma za watu niliowataja hapo utazikuta kwamba walikuwa ikitoka chorus ya mtu fulani imefanya vizuri naye anakandamizia hapo hapo back to back. Ndo kama mi before inatoka ile Mkombozi niliyofanya na Roma. Pap imetoka Mkombozi nikakandamiza wimbo nimemshirikisha Stamina unaitwa Sorry. Nikaenda Arusha nikashoot wimbo unaitwa I Feel back to back. Lakini haraka haraka kwenye ndoto yangu kuna kitu pale nikaona kama nakikosa, kwamba mimi sehemu kubwa ya mziki nilikuwa nataka kubadilisha mimi kwa hisia zangu. Baadhi ya medias nimefanya hicho kitu na mpaka watu wadau walipiga simu kwamba umefikiria kweli, umefikiria dunia nzima. Tofauti ni kwamba kwa mwaka unaweza ukanisikia mara moja au usinisikie kabisa, lakini hauwezi kunikosa kwenye chorus za watu fulani ambao unawakubali watano, sita mpaka saba. Kwa sababu gani? Nataka kutengeneza kizazi cha mbele cha miaka 5 au 10 mbele, mtu aweze kwenda tu studio na kufanya chorus na kurudi nyumbani, alafu wakiachia mtu yule wana bargain, bwana wewe vipi kwenye platform pale kuna percent yangu na nini, kwenye show kuna percent yangu hivyo, na leo pia nachukua labda milioni 2 yako safi. Pap, nitatengeneza hicho kizazi, kutengeneza vipengele kwamba mziki ni mpana sana, una vipengele vyake. Kila mmoja atakachofikiria ndo anaweza akakitengeneza. Mimi nikafikiria hicho kwamba Naanzisha msanii pekee ambaye nitasikika kwenye chorus zaidi kuliko ngoma zangu. Kwa hiyo ngoma zangu mimi mwenyewe zisipofanya vizuri sana ni kwa sababu nimeweka nguvu kubwa kwenye chorus. Ngoma zangu ni wale mashabiki wangu ambao ninawajua, nawapaga tu chakula cha kila siku, ambao unajua wananimisi, wana mind kwa nini hawanisikii. Ndio huwa natoa ngoma zangu kwa sababu ya wale watu wangu wachache, afu nakuwa nimeshajiandaa kwamba wachache watapokea kwa sababu nilishawazoesha kuanzia before, kabla sijakuwa chorus killer nilikuwa natoa ngoma zangu hivyo.
Of course ni kwamba ni kweli 16 una nyimbo ambazo umeshirikishwa ni nyingi kuliko hata nyimbo zako.
Yeah, kwa sababu si nilikuwa nimedhamiria kushirikishwa, na ndio maana unaona kwa mwaka naweza nisitoe wimbo nikatoa mmoja au nisitoe kabisa kama hivyo, lakini ukanisikia kwenye chorus za watu wa 4, wa 5 mpaka 6 wasanii wengine wakubwa ambao pia wanafanya vizuri. Ni kwa sababu tayari nisha focus, kwa sababu ukisimama kwenye ndoto, na ndio maana nimetoa mfano kwamba ma chorus killers wako wengi sana, ila tofauti yangu mimi nimesimama kwenye chorus tu, ndio maana uone natoa wimbo wangu kwa wakati. Lakini juzi nimeachia EP yangu, au sio, inaitwa Tondola. Tondola ni neno la kwetu huko Dodoma, Wagogo. Tondola ni, tukizungumzia Tanzania nzima tunamzungumzia chokora. Yaani kwamba tumezungumzia album imezungumzia maisha yote, kuna ngoma za kucheza nini, EP imezungumzia maisha yote, kuna ngoma za kuchezeka humo, kuna ngoma za kusikiliza. Kwa haraka haraka naweza kusema niliweka nguvu kwenye chorus, ndio maana mnanisikia sana kwenye chorus, na hii pia yenyewe nimetoa kwa sababu ya wale mashabiki wangu wanaolalamika au wenye maswali kama yako, kwa nini ngoma hautoi sana au kwa nini za kwako hazifanyi vizuri sana kama chorus? Kwa sababu nimefocus kwenye chorus. Chorus ndio zinafanya naishi haya maisha yangu yote. Unamuona 16 anapendeza. Yeah.
Watanzania wengi wamemfahamu 16 kupitia Roma kwenye moja kati ya kazi yake ambayo ulifanya, I think ni Mkombozi. Watu wengi walimjua pale, lakini nyuma alikuwaga 16 ambaye anafanya poa sana. Natamani kujua meeting ya 16 na Roma ilikuwaje.
Sijui nisemeje. Mimi ni mpambanaji wa mziki, napenda mziki. Nilikuwa natamani siku moja mimi nifike sehemu fulani na ndoto, au sio? Kwa hiyo ukizungumzia sio Roma tu peke yake, ukimtaja Roma, ukimtaja Stamina, ukimtaja Nikki Mbishi, ukimtaja hizo business, ukimtaja Mabeste, J Mo, ukiwataja watu kibao nimefanya nao. Katika kukutana nao, kwa mfano tunaanza na Brother Mkato. Brother Mkato mimi nimekutana naye Tongwe. Sawa, Tongwe, katika hustling za mziki wangu napambana na mimi nionekane katika kuzunguka pa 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 pa, nimepita hapa, nimepita hapa, nimepita Tongwe, kama nilivyopita kwa Tachi, kama nilivyopita kwa studio nyingine, kama nilivyopita MJ, kama nilivyopita Pro 24, kama nilivyopita na sehemu nyingine. Kwa nilivyopita Tongwe nikakutana na Brother Roma, akathamini kipaji changu na yeye kwa upande wake. Basi sawa, tukaweza kufanya kazi pale tulipoweza, kama hivyo Mikombozi na madude mengine kama hivyo.
16 ni noma sana akifanya chorus kwenye aina gani ya nyimbo? Mapenzi, maisha ama nyimbo zile za spiritual?
Kwanza kabisa naweza nikasema kwamba watu wamenizoea mimi kuimba sana ujumbe. Ujumbe. Mimi nyimbo zangu nyingi sana ambazo nashirikishwa ni nyimbo za ujumbe. Vitu vya kila siku duniani ndio ninavyoviimba mimi. Kwa hiyo watu wamenizoea 16. Tena sehemu kubwa ya kuabudu, kwa sababu unajua unaposema Mungu umezungumzia wigo mpana ambao mimi, wewe, baba yako, mama yako, mama yangu, baba yangu, bibi yako, mjomba yako, bibi yangu, bibi yangu, bibi yako, eti nani, babu yako, babu yangu, bibi yako, au sio shangazi yako, mjomba, kaka yako, dada yako, au sio bwana?
Yeah, enough.
Yeah. Hapo haraka haraka umezungumzia kwamba wote tunamuomba, ila kila mtu anaenda kwa staili yake. Wewe unaweza kusema mimi nakosea. Hapana, mbona wenzako wanaoimba gospel hawajavaa miwani kama zako, hawajajichora tattoo kama yako? Umenielewa? Lakini kwamba ni mitazamo, lakini mimi naweza nikawa na busara kubwa sana na goti kubwa sana la unyenyekevu kwa Mungu kuliko hata mtu ambaye labda kwenye uso wa watu anajionyesha yeye ni mnyenyekevu kwa Mungu. So sehemu kubwa za ngoma zangu nazofanya mimi ni ngoma za kuimba maisha ya kila siku na kutia watu moyo, inspiration songs, au sio? Kwa hiyo nadhani ni Mungu, ni wito pia, ndio maana kwamba sio tu nikakaa nikafikiria, lakini kila wimbo unaokutana nao mimi mtu aliofanya unafanana na mimi ninavyotaka.
16 ana kazi na Moni Central Zone.
Yeah, tunayo kazi pamoja na Central.
Lakini watu wengi huwa waonagi sana mkiwa pamoja kama wasanii ambao mnaiwakilisha vizuri Central Zone pale Dodoma. Kuna utofauti labda wote 16 na msanii wote wa kutokea Dodoma?
Kwanza mimi sehemu kubwa ni wadogo zangu.
Dodoma nafanya vizuri muda mrefu sana, watu wote wanajua, hata Moni pia ana respect na mimi pia na respect, au sio? Na hatuna tofauti yoyote. Juzi tu tumeachia ngoma mimi na Moni pamoja na Roger Mo, kuna mwanetu wa Singida hatua kadhaa pale. Jirani akaona sisi tumepata nafasi, tumesogea, acha tumsupport, akamkusanya Moni na mimi. Kwa hiyo tungekuwa na tofauti pale, mimi nisingekubali kukaa wimbo aliofanya Moni, wala Moni asingekubali kusikia chorus ya 16 afu yaweke verse. Kwa hiyo sina tofauti na Moni. Ukimtoa Moni, wengine wote huko chini wadogo zetu ambao tulikuwa tunafanya walikuwa wanatamani kipindi kile tunafanya sisi, wao walikuwa wanatamani. Yeah, kwa hiyo
Of course Stamina, wimbo wa mwisho wa Stamina ambao umefanya vizuri kiasi cha kupendwa na marehemu hayati Magufuli, ni wimbo ambao Stamina alifanya na 16. Mapokezi yalikuwa makubwa sana kiasi hadi rais wa nchi akawa ameupenda sana ule wimbo. So far kuna ule wimbo umebadili kiasi gani maisha yako?
naweza nikasema namshukuru Mwenyezi Mungu. Kuna hatua, kuna sehemu nimepita, kwa sababu pia umeniongezea mwendo. Ya ukimtoa Mkombozi, Mkombozi akaniwashia taa, Baba akaniongezea mwendo pia. Ni moja kati ya ngoma zangu mbili ambazo nazi respect sana. Kwa hiyo ukizungumzia mafanikio, of course nimepata mafanikio endelevu kwa sababu baada ya Mkombozi, wimbo wangu mkubwa mwingine uliofuata ni Baba. Mafanikio makubwa niliyopata leo hii, namshukuru Mungu, ni miongoni mwa wasanii ambao wanamshukuru Mungu. Ukisema mziki au ukisema mafanikio, tayari mimi kwenye mziki nimemiliki sehemu ya kulala. Hilo ni bonge moja la swala. Kwa hiyo ni moja kati ya ngoma ambazo pia zimenifanikisha. Kitendo cha hayati tu kutoa kipaumbele kutaja ule wimbo na mimi nimo, iliniongezea kitu kikubwa sana kwenye maisha yangu. Ndio maana pia na respect sana Stamina hadi leo, na kama unavyoona kesho tuna show Samaki Sports Morogoro tarehe 1, naitwa Morogoro ya Stamina. Nimejitokeza mstari wa mbele kumpa support Stamina, na nitaimba vilivyo na nitaimba tofauti kwenye show ile pale Samaki Sports Morogoro. Ni kwa sababu ya hichi kitu. Kwa hiyo wimbo wa Baba umenipa mafanikio makubwa sana endelevu ya watu kunijua na kuongeza connection hivyo.
Okay, mimi nataka sasa, inawezekana watu wanakufahamu lakini bado hawajataka kuzisikia zile vocal. Mimi nataka tupige moja kati ya chorus yako noma. Umefanya chorus nyingi sana na umeshirikishwa na watu wengi sana, lakini ipi chorus yako kali zaidi kwenye nyimbo zote ambazo wewe umeshirikishwa?
Kuna Mkombozi, au sio? Mkombozi namba 1, that's real. Au sio? Mkombozi namba 1. Namba 2 ni hiyo Baba. Alafu nyingine zote zinafuata. Yeah. Yeah. Nimekesha kwa waganga, nimevunja nazi njia panda, nimeshikishwa tunguli msata mkata nkabeba manyanga, mikesha kinabii, nyumba zote za ibada nimeshiriki sana, manusura kukufuru hata eti hata kama ni mzazi. Saa zingine nawaza nikuchukie, sema tuwe ni mzazi, I swear, acha ukweli wako nikwambie, daddy, naongea nawe, daddy, anaongea na wewe, I'm talking to you daddy.
Bana, noma sana. Hivi wewe unadhani ni nani anaweza kwa saizi, ni nani anaweza akachukua, au unamwona kabisa huyu dogo anapita nyayo zangu, au anaweza akafanya kama mimi? Achana na wale generation yako akina G kama ambavyo umewataja, akina Baisa, achana na hao wa nyuma sasa, hao upcoming.
Da, vijana wanaofanya vizuri wako wengi sana. Nikisema nitaje mmoja mmoja na wadogo zangu wengi nitaweka upendeleo, kwa sababu mimi najua nikitaja 10, 20 nitawasahau. So unaweza kusema kwamba vijana wanaokuja, lakini ukisemea nyayo zangu, nyayo zangu nazitafutia mrithi, bado haijapatikana mrithi wa nyayo zangu, kwa sababu viatu vyangu ni size kubwa sana, sio 43, 42, 45 wala 44.
Haviwatoshi.
Viatu vyangu ni size 48 kama unavyoona.
Hapa kiatu changu ni size 48. Bwana director unavyoona hapo. Kwa hiyo haraka haraka nyayo zangu hazijapata mtu, ndo najitahidi kupata mtu mwenye size namba 48 huko, sijui ukizungumzia sijui kina Hashim Thabiti, sijui kina nani, kina nani au ukizungumzia majiant wengine wengi. Kwa hiyo nadhani nyayo zangu hazijapata mtu, ila wanaofanya vizuri ambao wanakuja naamini watarithi na wenyewe kusimama kwenye chorus wanafika hata zaidi ya 30. Ndio maana nikasema nitataja 10, 20 watanilaumu.
Anyway, mimi nimalize kama hivi ya 16, chochote ambacho nataka kuambia mashabiki zako ambao wanakutazama kupitia 7.
Mimi napenda kuambia kwanza waendelee kunitegea sikio 16 chorus. Hem, jiulize, kila siku naimba chorus na sijaishiwa, na kila siku naimba kitu kipya. Shabiki, hem kaa utazame. Shabiki, kuna vitu vingine mnabidi muwe serious mashabiki. Haraka haraka ni upendo tu. Anyway, mashabiki zangu, endeleeni kutega sikio 16, niko hapa, naendelea kufanya chorus, nadhani mnanisikia, chorus nyingi zinatoka. Usiulize kwa nini sitoi wimbo wangu, bado natetea chorus, natengeneza kizazi kijacho ambacho kitasimama na chorus tu. Mtu anaenda studio, anafanya chorus, anarudi, analala nyumbani. Tunapunguza lawama lawama na kelele nyingi kwa wasanii, na tunapunguza lile nyomi la foleni za wasanii kusumbua watu. Yaani kwamba mtu akishajua mimi napiga chorus tu, kwamba yeye anasubiria simu ya chorus, anaenda pap, baada ya hapo anaenda pap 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 pap, negotiate, bwana wewe utakaa, nitatoa kwenye platform, nitakuita kwenye show na vingine vyote. Kwa hiyo napenda kuambia mashabiki kwanza wanitegee sikio kwenye machorus, lakini pia wasisahau nimetoa EP inaitwa Tondola ambayo nauza keshi shilingi 10,000, nauza kupitia soft copy na kutumia WhatsApp. Naweza nikaweka namba ya kampuni pia if you don't mind, eh?
Yeah.
Okay, 0749 0749, narudia tena namba ya kampuni 93 38 12, 0749 93 38 12, ambapo utanicheki kupitia WhatsApp, utanicheki kupitia message ya kawaida. Nadhani nitakupatia utaratibu wa kukupatia EP yangu kwa wale ambao wamemisi sauti yangu mimi kwenye nyimbo zangu. Lakini kwenye chorus, mashabiki nitegeeni masikio, kuna ngoma za wasanii wengi mnaowapenda nimewapigia chorus, naomba mnisikilize, nawapenda. Hakuna 16 bila shabiki. Hala.
Lakini kuna swali moja nimepenyezewa hapa, naambiwa kwamba hivi 16 hafanyi chorus kwenye wimbo wa msanii bila bei gani?
Bwana, mimi kwanza nathamini vipaji. Nachoshukuru Mungu, mimi ni chizi mziki. Kama hapo awali nilivyoingia naenda studio miaka hiyo, sasa bado watu hawajanijua. Nilikuwa naenda studio nikikuta wimbo mzuri nang'ang'ania mimi mwenyewe kufanya chorus. Simjui msanii na sitaki kumjua. Na nikasema kwamba wachache waliokuwa wakikuta chorus ana respect, ananitumia hela, wengine hataki kusikia, maana akisikia chorus kali vile anahisi nitamwanzia wapi. Kwa hiyo anafanya cover peke yake, anafanya chupa peke yake, verse zangu anaimba yeye. Kwa hiyo haraka haraka hivyo yani. Yeah.
Bana, mimi naitwa Mikidadi na nilikuwa na 16, tumemaliza kama hivyo. Nadhani kuna mengi ambayo umejifunza kutoka kwake. Hii hapa ni 7 Media.